Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo ulimwenguni, walillahi alhamdu, ni kwamba tuna mfululizo wa barnamiji zetu hapa katika Zinjibar TV na tuna maudhui yetu maalum, tembea na Zinjibar ndani ya Ramadhan. Walillahi alhamdu, wakati mwingine tunatoka, lakini wakati mwingine wanakuwa watu wanatutembelea katika studio zetu. Basi tembea na Zinjibar ndani ya Ramadhani, walillahi alhamdu. Leo tumepata baraka ya kuweza kutembelewa na ofisi ya ZSSF, mfuko wa hifadhi ya jamii. Kwa hakika ni kwamba mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman. Tutakuwa na mazungumzo haya na yale, asa khairi inshallah, na tunaye mkurugenzi wetu Sheikh Salim Mardhia pamoja na wageni wetu. Kwa hiyo kwa sasa moja kwa moja kwa utaratibu ulivyo wa vikao vyetu, tunaanza na fatha na dua, alafu baadaye tutaendelea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma iftah lana futuhal arifin, futuhal anbiya'i wash-shuhada'i wal mursalin. Allahumma anfa'na bimahabbatihim wa amdadna bimadadihim wa as'adna bisa'dihim wa'tuf alayna qalba ustadhina wa kafata mashaikhina wanshurna fi zumratihim wa tahta liwaihim fi dunya wal akhirah. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farajtah, la aiban illa satartah, wala maridhan illa shafaitah.
Ni mkurugenzi wetu Sheikh Salim Mardhia.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Salum Khamis Shafi, jina maarufu Salum Mardhia. Wazee wangu wanatoka Donge Kichavyani, na mamangu anatoka Pemba sehemu za Kengeja na Nanguji. Kwa hiyo mimi Mzanzibari safi yani. Alhamdulillah rabbil alamin. Tuko hapa kwa kujishikiza tu Zinjibar TV. Hichi hasa ni kituo cha Shifa Herbalist Clinic, masuala yangu ya dua na vitu vingine, unajua tena sisi watu wa dua toka zamani. Lakini tunajishikiza na TV yetu hii, ila tushachukua jengo, ofisi yetu mpya itakuwa kwa Mchina pale karibu na msikiti wa Uthman Maalim. Kidogo jengo la kueleweka. Pena una haya wageni wangu kuwaleta Zinjibar TV hapa. Sasa na mara ya pili nafikiri ndani ya baada ya Idi mtakuja Zinjibar TV pale patakapokuwa pana hadhi kama vile jengo la SSF kidogo hivi kwa mbali.
Hata nasi tulipokuwa Sheikh Saleh anatuelekeza tuje huku, tulipofika jambo la mwanzo nikamwambia kwa nini Zinjibar TV, lakini kituo cha tiba ambacho kinatambulika ulimwengu mzima, manake kupitia mitandao kimetangaza kweli. Sasa nikaa namtania, naambia kwa hadhi ya Sheikh Maridhia hapa si eneo lake. Akaniambia tunajitayarisha kuondoka, lakini nilimwambia kwa hadhi ya Sheikh Maridhia tunavyomuelewa, basi hapa si hadhi yake. Lakini Faraja, umetuambia kuwa mpo katika dakika za mwisho kuweza kufika katika ama kuhamia katika jengo jipya. Sisi kitengo chetu cha naita masoko na uhusiano, ama kwa Kiingereza Public Relations and Marketing. Mara nyingi huwa tuna muamala mzuri na vyombo vya habari, kwa sababu hata Zinjibar washawahi kurusha matukio yetu live zaidi ya mara moja. Kwa maana hiyo tuna muamala mzuri, lakini vile vile inapotokea matukio yetu huwa tunawaalika ili waje kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kihabari. Sasa tukaona katika kipindi hiki, kwa nini kila siku tunawaita wao? Kwa maana hiyo moja kati ya jukumu la kitengo chetu ni kujenga mahusiano mazuri na vyombo vya habari. Sasa mahusiano, mbali ya kuwa mnawaalika watu wanakuja wanafanya kazi, lakini tukasema safari hii twende sisi. Maana hiyo tukaleta habari kwa safari hii tunakuja Zinjibar TV kuja kuwatembelea, kubadilishana mawazo, lakini vile vile kuwatembelea na kujifunza na sisi, kwa sababu siku zote hakuna mkamilifu. Kwa maana hiyo sisi tupo ofisini, lakini kuna vitu hasa tutaweza kujifunza hapa kwa wenzetu ambao wanafanya kazi hizi.
Lakini hata wewe shekhe kuweza kubadilishana mawazo na kupata busara zako katika shughuli zetu tunazozifanya kila siku. Sasa hii ndio lengo la ziara yetu, kuja kujifunza zaidi, lakini vile vile kubadilishana mawazo, lakini kuendeleza mahusiano mema ambayo yapo baina ya ZSSF na kituo hichi ambacho kwa kweli kinatambulika. Sina shaka sio Zanzibar tu, lakini hata nje ya Afrika na vile vile katika mabara mengine. Hilo ndio lengo ambalo shekhe tumeliona, na kwa ujumla niwapongeze tu kuwa ni kituo ambacho kimeanza muda mchache ukilinganisha na vituo vingine, lakini nafikiria ni kituo kimojawapo ambacho kinafanya kazi nzuri. Mathalan juzi tu kulikuwa kuna live matangazo ya moja kwa moja matatu kama sikosei, kwa sababu nilikuwa nafuatilia na kulikuwa kuna linki, bahati nzuri kulikuwa kuna live natumiwa, basi ni mmoja kati ya followers ambao nawafuata. Kwa hivyo nilikuwa nimeona matangazo matatu live yamerushwa na kituo hichi cha Zinjibar. Kwa maana hiyo unaweza kusema kuwa ni kituo ambacho kinafanya vizuri. That is why tumeamua kuja na sisi kuja kuona kuwa tunajenga mahusiano kutokana na kituo ambacho kinatekeleza majukumu yake, na vile vile ni kituo ambacho kinapeleka habari ipasavyo, lakini si hivyo tu, kinapeleka haki. Kwa sababu tukisema haki, habari ni moja kati ya haki ya raia. Kwa maana hiyo ni kituo ambacho kinatekeleza haki za wananchi waliopo hapa Zanzibar, lakini nje ya Zanzibar.
Mimi kwanza, kwa mara ya kwanza naona ZSSF wanawatembelea waandishi wa habari toka tuanze tasnia hii, toka niingie katika suala hili la habari. Ni mara ya kwanza naona, na hii inanipa faraja kubwa sasa. ZSSF ni pahala mahsusi na ni muhimu sana, na wanatekeleza majukumu yao ambayo yalitakiwa yatekelezwe kila siku, lakini for first time naona kitu kama hichi kinafanyika. Kwa kweli nimepata faraja ya moyo wangu, na nadhani mmekuja leo Zinjibar TV, kesho mtakwenda kituo chengine na chengine na chengine, na nadhani kote kabisa waandishi wa habari sasa watakuwa wanatembelewa. Tumezoea sisi tunakuja sisi tu, tunakuja sisi, sasa tunatembelewa kuweza kubadilishana mawazo na kuona ufanisi wa kazi na kila kitu. Kweli jambo kubwa, jambo zuri, jambo muhimu na jambo litakalokuwa linajenga zaidi mahusiano yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri. Kwa kweli umenifilisi, sina cha kuzungumza baada ya mazungumzo yako mazuri sana kuhusiana na hali hii, na wengine mpaka tuandike andike, mimi sijajitayarisha, lakini ni kitu kimekuja mufajaa wanaita, ni ghafla, lakini ujio wenu umetufanya sisi, umetupa nguvu kuendeleza kufanya kazi nzuri ambayo nchi inataka tufanye kazi nzuri sana, kuweza watu kufikiwa na habari, kutoa changamoto zilizopo na baadhi ya mambo mazuri yanayofanywa na nchi, tuweze kuwaonyesha watu Zanzibar hii ni Zanzibar ya uchumi wa bluu, na inshallah Mwenyezi Mungu atanyoshea rehema zake, maana ana mikono Mungu atanyosha rehema zake kwenye kisiwa hichi, tuzidi kupiga hatua. Na walillahi alhamdu, ZSSF inafanya kazi kubwa sana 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 sana. Kuna baadhi ya watu zamani walikuwa na malalamiko kidogo, umenifahamu, kwa baadhi ya mambo. Hata mimi nilikutana na mtu mmoja ananiambia, bwana, mimi nataka wewe labda unakutana na watu huko, nataka nikupe barua yangu, malalamiko yangu vipi, mambo yanachelewa kidogo, wengine tunaambiwa tutalipwa baada ya miaka 60, sasa wana mkataba na Mungu hawa. Umeona, kuna mtu aliniambia haya maneno, bora ni na pahala pazuri kuyazungumza hapa. Na nikawaambia mimi inshallah, hebu niandikie barua. Ukishakuniandikia sifanyi kazi ZSSF, lakini mimi nitakachokifanya nitaipeleka kwa niaba yako hiyo barua, alafu malalamiko yako yataonekana kule. Kwa hiyo mjitayarishe, kuna barua wananchi pia wanatufuata wengine majumbani kwetu wanasema tupelekee haya mambo ili yaweze kufanyika kazi. Haya basi, walillahi alhamdu. Lakini watu wengi wanashukuru. Watu wengi wanashukuru na wanaona sasa hivi muamko na kazi zinavyoendelea, na sisi tutaendelea kuwapasha watu habari na kuwapa watu habari nini kinafanyika na jambo gani linafanywa juu ya kukua kwa nchi yetu, na inshallah na watu kutolewa katika umaskini na ufukara.
na mambo mbalimbali biidhnillah, na watu kupata haki zao pia kwa wakati. Barakallahu fik, Mungu awajaze kila la kheri.
Mkurugenzi yupo, tunapenyeza hapa hapa kwa lugha ya nini ya vijana wanasema unachomekea. Kwa kuwa chombo hiki ni moja kati ya chombo tegemezi kwa wananchi hivi sasa. Kwa maana hiyo tuwaombe tu pale ambapo sasa tuna vijitangazo vyetu, labda tunasema wacha tukakae na wenzetu wa Zanzibar, basi tukubaliwe, kwa sababu tunaweza tukaleta labda hiyo elimu fulani, labda tangazo hili hata kwa gharama kidogo tukachangia, manake tunajua kuwa kuendesha chombo cha habari ni gharama. Na uendeshaji wa chombo cha habari kwa ninavyofahamu, basi kinaendeshwa na taasisi nyingine ambazo wanachangia pale ili chombo kiweze kwenda kiwe hai. Kwa maana hiyo tutakapokuwa na hayo, basi nafikiria itakuwa aula kwa tunaleta kijitangazo chetu, alafu angalau kuchangia japo gharama ya umeme na hao vijana ambao wanakwenda kule na kule. Lakini vile vile pale ambapo tutakuwa tunataka kutoa elimu, bila shaka sijajua full ile schedule ya Zanzibar, lakini pale ambapo tunasema leo ngoja tukaombe airtime pale tukazungumzie juu ya nyumba, upatikanaji wa makazi kwa wananchi, vipi anaweza akapata nyumba za ZSSF mathalan, ama hilo ambalo umelizungumza, mwananchi anasema kuwa anacheleweshwa. Hebu leo twende Zanzibar tukatoa ufafanuzi kwa nini mafao yanachelewa, ama ili asichelewe mafao yake, pesa zake atumie taratibu gani ili alipwe haraka kwa haraka. Kwa hivyo Shekhe, tunaomba hilo ili kuweza kudumisha na kuwavutia wananchi kuwa sio tu labda mambo ya dua ama mambo mengineyo, lakini hata mambo ya kijamii. Kumbe Zanzibar inarusha, na vile vile iwapo kama sisi tutaanza, sina shaka taasisi nyingine zitafuata inshallah.
Mkurugenzi na Bwana Musa Yusuf hapa, kwa hakika ni kwamba maneno mengi zaidi ameyazungumza mkurugenzi, na wanasema kwamba sikio alipandi kichwa. Kwa hiyo mimi nikitaka kuongeza zaidi hapa nitaharibu mambo yote, yamekwisha kaa sawa. Kikubwa ni kwamba kama hivyo kuweza kudumisha tu haya mashirikiano yetu, na tumepata faraja sana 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 katika kuweza kututembelea. Isiwe leo, iwe ni mwendelezo kama ilivyo katika tutakapohamia kwenye jengo letu lile jengine, basi mambo yawe sawa, na mengine inshallah kheri tutazidi kuambizana.